Ukitaka kujua picha ya kanisa, usiangalie wazee, angalia vijana. Tabia za vijana ndo zina reflect, zitakwambia kwamba kanisa hili ni la kiroho au la kimwili. Vijana ndio wanaotoa picha. Ukiona tu vijana tu maraya maraya, ujue hilo kanisa limeoza. Ukiona tu vijana tumesimama, tuna misimamo, tuko vizuri, ujue hata chakula wanachopewa madhabahuni kiko hai. Ukitaka kujua neno la mchungaji liko hai kiasi gani, linasaidia watu kiasi gani, angalia vijana wake wanaosali hapo. Ukiona tu vijana tunatosali hapo tu maraya raya, tunatoa mimba ovyo, tunazini zini, tunafanya mikesha alafu tunakesheana, tuna nini, ujue madhabahu hiyo ni ya kuitoroka. Unanisikia? Kwa sababu yani wazee ni ngumu kujua. Nimeshakwambia tuzee twingi tumebaki tuchawi tu. Tuzee twingi hatuwezi kuonyesha umaraya wao nini, tumesha kubeba majukumu. Lakini nyie vijana ndio kipimo halisi cha kanisa. Unanisikia? Watu wakisema Butembo imeendelea, wanaowasema ni vijana. Ukiona vijana wanashikashika hela, vijana ujue kuna maendeleo. Lakini ukiona vijana hawana hela, kuna shida. Amen. Anza kuishi na future ya watoto wako, ya mke wako. Na upande wa wasichana, na wewe anza kuishi future na mume wako. Ukianza kuishi na mume wako kichwani, utajitunza, kwa sababu wakati wote utasema hii mali nimemtunzia mume wangu mtarajiwa. Hawa wa kufanya mazoezi wakatafute viwanja vingine, hiki kina mwenyewe ambaye atasajiliwa kwenye madhabahu. Huyo ndio atachezea kifua, tumbo, miguu. Lakini usipokuwa na mume mtarajiwa, utakuwa mke wa kijiji. Ndio maana kila mtu atakuwa anafungua miguu yako tu, pete, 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 pete. Kwa sababu huna malengo, hujui. Yani umefanyika uwanja wa mazoezi, kwamba kila kijana anafanyia mazoezi. Na vijana wa kiume huwa wanaambiana kwamba ukitafuta msichana aliye rahisi fulani, ukisema naku anamalizia penda. Kwa unaona vijana wengi wanakufuata, unafikiri I'm beautiful girl, mimi ni mrembo. Wewe mrembo wa wapi? Huna kioo, kajiangalia kama una urembo wote. Huna urembo, wewe ni msichana wa kawaida tu. Lakini vijana wameambiana wewe ni mteremko, wewe ni ganda la ndizi, ukikanyaga tu kwenye vichaka, kwenye mageto, kwenye roji, kwenye majumba ambayo hayajaisha bado, ndio wanakurazaraza kama vile una kifafa. Paka wanaambiana kabisa, vipi umepiga? Sema nimekula. Sasa utupakizie na sisi, mwende. Kwa mwisho nasema, yani hapa Butembo hakuna msichana anapendwa kama mimi. Vijana wananifuata kama nyuki. Hapana, hawakufuati kama nyuki, wanakufuata kama inzi. Unafahamu inzi? Ukiona inzi zinamfuata mtu kuna nini? Ukiona inzi ziko tu, kuna nini hapo? Paka watu wanakuuliza wewe ulipoenda kule hukuji, kwani inzi? Vijana maraya ni inzi. Ukiona wanakufuatafuata wengi, kwa sababu kama ungekuwa mzuri wangekufuata wakukuoa, wangesema wakuoe. Sasa wewe kila naye kunani wanaingilia hiyo gia kwamba nataka nikoe. Kweli serious? Nani alikwambia vijana hawakwambia hatuko serious? Kijana yeyote ni mamba. Mnafahamu mamba? Crocodile. Kwa Kifaransa mnaita nini? Crocodile. Vijana wengi ni makrokodi. Krokodili akiwa kwenye kutafuta. Haleluya.
Akiwa kwenye kutafuta kijana huyo krokoni, akiwa kwenye kutafuta ni mpole, ameokoka. Umewahi kumuona wangapi wamewahi kumuona mamba? Hata kwenye video umewahi kumuona akiwa kwenye mawindo anapiga kelele, hata maji hayatikisiki, jicho liko pale linageuka hivi. Unaweza ukasema haleluya mamba, ukasema mamba ni mpendwa, anaenda maji hayatikisiki, utakuta paka. Unaweza ukasema nikitaka kunawa nikanyage juu yake ili ninawe, maana hana shida. Huyo huyo atakapokugeukia hutajua mguu ulienda saa ngapi, hutajua. Mabinti wengi hapa mnakubaliana na mimi, kijana malaya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass. Alafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, sisi tukakae wapi? Tukakae wapi? Yani anakukabidhi dunia ambayo sisi tuko humo ndani. Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Johni, kaka nani, kaka Isaya, kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba huyu anayekusuka ni mamba, anakununulia nguo mamba, anakuna viatu mamba. Subiri atakapokugawanya viungo viwili na kisha kukata viungo, urafiki unaishi hapo. Huyu aliyekwenda kununulia simu, mwanaume akiwa katika kutafuta yuko tayari kwa gharama zozote. Ukisema simu ya macho matatu ataiba huku na huku akununulie. Ukisema sio nataka gauni la dola 50 atanunua. Ukisema nipangishie nyumba nilipie mwaka atalipa. Akiwa kwenye mitamaa yake yuko tayari kutumia gharama zozote. Alafu huyo huyo aliyekugharamia hivi akilala na wewe akakesha na wewe usiku kucha, kesho atakuona taka taka tope. Atukimwambia baba na hey, siku hizi unisalimie ili iweje? Hey, kwa hiyo ulifaidi? Haya, kimya. Unajiuliza ndio yule aliyefanya na kila kitu. Mwanaume akiwa kutafuta atatumia gharama zote, na akitaka pia kukuacha kwa gharama zote. Ndio maana anakataa mpaka mimba zake, mimba yake mwenyewe. Anasema nani? Mimi? Wapi? We malaya, siwezi kujua kama mimba yangu. Sijatembea na mtu na miaka 3 ni wewe. Sasa hamna. Anakataa. Unazaa kitoto kinafanana na, anasema hamna. Duniani watu wawili wawili. Lakini ni yule yule aliyekuuza, aliye. Kwa hiyo wanawake, be careful. Unapofanya urafiki na kijana, ujue wewe huyo ni mamba. Wakati wote atakurarua. Yuko tayari kukuonyesha mapenzi yote, akakugharamia. Na shida na wasichana, mmejiseti mkao wa kuhudumiwa. Kwa ukisikia kijana anasema nataka tuwe marafiki. Really? Serious? Oh, serious yo. Ataonyesha mapenzi yote, lakini anataka kuharibia. Kijana aliye na malengo na wewe hakuombi kuzini, hakuombi tendo la ndoa, anaomba mkafunge ndoa. Lakini ukiona kijana anasema, unajua mimi na wewe ni wewe tayari ni kama my wife to be. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Hasa kuna shida gani? Anakutishia. Sasa kwa mfano kama mimi na hamu, nikatafute wengine wakati upo. Basi bora umalizie hamu kwangu. Hasa kama na hamu, Paulo anasema mtu akiwaka tamaa ni bora afanyeje? Aoe. Sasa kwa nini aoi? Eti oh, unajua lazima tutest. Unamwambia kwa hiyo mimi uniamini.
Watatesti wangapi? Kuna mabinti wengi unakutana na matesta wa kutesti, waonjaji. Ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda. Ha? Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli. Yaani kama ni gari limeenda Kampala, likapitiliza Kenya, likazunguka Tanzania, likaenda Zambia, ndio likaingia hapa, limekula maili nyingi, limemwaga oili, limeweka, limemwaga. Mwisho mpaka mume wako haenjoy kuwa na wewe. Maana umetumika. Sio mlango wa nyumba tena, mlango wa garage. Maana ulikuwa unaingiza mafuso, makontena. Unasema ai, mchungaji anaongea yote. Sasa mimi nikibakiza, nani ataongea sasa? Mimi ndio niliyejitoa. Yaani nimeamua mfuniko wa hekima upotee ili nikusaidie wewe, kwa sababu najali maisha yako ya baadaye. Maana siku hizi mabinti kuwa na ujinga fulani, mnasema usipowapa hawatakuoa. Nani alikwambia? Mwanaume ni kiumbe ambacho kikionja kurudi ushukuru Mungu. Kwa sababu mwanaume ni kama panya, anatafuta mashimo. Akiingia shimo hili anaona, akiingia shimo hili. Huyo kijana anayesema nataka kukua, mwambie mimi sio shimo la panya. Mimi ni mtoto wa watu ambaye nimelelewa, nimejitunza. Ndio, mwambie mimi ni maziwa ya dukani, yale ya packet. Umewahi kunywa maziwa ya packet? Ulionjea dukani kwamba muuza duka, haya maziwa mazuri, toboa nione. Uliwahi kuona? Unanunua, unaenda kutobolea wapi? Sasa wewe unajifanya maziwa ya kuuza kwenye plastiki, yale ambayo nilikwambia sisi tulikuwa tunaenda sokoni, huna hata hela, umebeba jagi. Hata hilo jagi sio la kubebea maziwa, la kuonjea. Unafika kwa muuza, mama nionje, anakupia kikombe unakunywa. Na wewe yako yako. Na wewe yako yako. Paka unafika mwishoni, tumbo limejaa. Unatoroka na kajagi kako sha. Unasubiri tena siku ya soko. Unaenda tena. Saa nyingine unamkuta mama yule yule. Na yeye hata ashituki, mama nionje, nionje. Mwisho wale wa mama walitujua. Wakasema wewe sio mnunuaji, ni muonjaji. Kwa kijana akisema nionje, muulize umeonja plastiki ngapi? Na ya kwangu ni ya ngapi? Ndio maana hata niliwaambia ukipata mchumba usifanye siri. Ukipata mchumba akikusemesha, ndio usiwatangazie wengine, inawezekana, lakini sio baba yako wa kiroho. Mulete huyo mchumba, mwambie apostle anakuita. Kuna shida gani? Anakuita tu. Twende pale ofisini, amekuita. Ukifika pale, mkifika mle ndani, mwambie apostle, we samahani, ni mimi baba, maombi yako Mungu amejibu. Nilikuwa naomba Mungu anipe mtu, ndio huyu hapa. Amekuja ameniambia kwamba anataka tuanze uchumba. Kwa hiyo nikaona uchumba sio uchawi, utuombee. Alafu kisha tuombea baba, usinyamaze. Jumapili yule msoma matangazo akasome kwamba Ana amempata Johni ni wachumba kuanzia leo. Ili kanisa, kama kuna watu walikuwa wanamnyemelea Ana wajue tayari. Kama kuna watu walimnyemelea Johni wajue tayari. Wajue application imefungwa. Hasa shida mnafanya siri siri. Ndio maana kuna vijana wengine mko hapa wamepanga wachumba zaidi ya 20. Wote nitakuoa, nitakuoa. Kweli, wewe, kweli. Amewapanga hapa, wengine hata mnaimba humu, unamwangalia kwamba alisema atanioa. Kumbe mko watano wote mnamwangalia atatoa.
Hamfahamiani kwa sababu imekuwa siri. Nyie tu vijana tutapeli tapeli ambao mko hapa, mnanisikia? Tukimaliza somo hili uambie wote wale unaowachelewesha. Mnanisikia vijana? Uambie mimi nilikuwa tu tapeli, Mgogo ameniona, katafute watu muhimu. Kwa sababu hawa vijana hawa wa kike umri wao unaenda tofauti na sisi. Sisi, mimi hapa hapa nilipo hapa naweza kupata kasichana hapa, lakini ni kibabu hapa nilipo. Lakini nikienda saruni nikanyoa hivi, nikakaa vizuri, nikavaa jinsi na raba, alafu nikasema oya, si unaweza kusema huyu baba mimi naondoka naye. Pako nasema kwani umri ni nini? Umri ni namba. Lakini nyie mabinti umri unaenda. Ukisanja kufika 40 tayari unazeeka, 45 unaisha. Sasa unachelewesha na mtu ambaye hana mpango, ni kukucheza tu. Tena kuna tubinti akili zao mbovu, kanaenda mpaka kwa kijana, kanamsaidia kufua, kanamsaidia kupika, kanamsaidia kufanya nini. Unamuuliza nini? Hey, ni my to be, my husband to be, mume wangu mtarajiwa. Ndio ukafue, ukapike. Utakuja kufua na kupika ndani ya miaka 3. Halafu huyo kijana siku moja atakuja kukwambia ukweli. Atakwambia, hey, ila atakaye kuoa atafaidika sana. Unajiuliza, atakaye nioa? Kwa hiyo mimi tulikuwa tuna urafiki tu. Lakini unajua kupika, unajua kufua, atakaye kuoa namuombea heri. Na kuombea upate mume mwema. Amekugaragaza kitandani mpaka mashuka yametanika. Umepika masufuria mpaka masufuria yanakufahamu. Yaani ukiingia tu yanasema amekuja. Alafu anakuambia kwamba mume atakaye kuoa atafaidi sana. Unaanzaje ujinga binti kwenda kwenye geto la mwanaume? Unaanzaje? Unaanzaje? Ameniita nikamfanyia usafi. Ukamfanyia usafi mamba. Unajua nyie mapasta bado mna mawazo ya kizamani. Sisi sasa hivi ni ulimwengu mpya wa digitali. Sawa, wakikudigito ndio utakumbuka haya nayo yasema sasa. Sometime bora uwe mshamba uokoe maisha yako kuliko kujifanya wa kisasa wa kushughulikie. Hawa vijana ni hatari hawa. Wewe mtu mwenyewe suruali yake imemshinda, suruali yake iko hapa, anatembea, suruali yake tu imemshinda. Ndo unamwamini wewe, suruali yenyewe haimwamini. Unajua tunaongea haya kwa uchungu kwa sababu mumelizwa sana. Vilio vya mabinti ni vikubwa. Mchungaji, niombe nini? Rafiki yangu ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Sasa angeniacha tu hivi hivi. Amekuachaje? Amenichezea. Sasa wewe ulikubali kuwa uwanja, sasa mimi nikusaidieje? Kwa sababu kama ulijitunza, alikuwa rafiki tu ambaye hakugusa mwili wako. Hata kikwacha huna shida. Amekuacha salama. Unasema nilimpa moyo wangu. Jinga wewe. Ulikuwa unampa moyo. Unampaje moyo? Biblia inasema tumpende Bwana Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, nguvu zetu zote. Hasa kama moyo wako wote ulimpa Mungu, huo wako kumpa huyo ulitoa wapi? Ngoja nikwambie, mpende kijana, moyo baki nao. Ndio maana siwafundishi ukatili.
Lakini ukimpenda huyo mtu anayesema nakupenda, mpende kwa asilimia kidogo, zingine nyingi baki nazo, useme na kuchunguza, ili siku akienda asiende na hisia zako na feeling na kila kitu. Unampenda mtu mpaka unapitiliza, mpaka Mungu apate nafasi. Yaani kila wakati unachati naye tu, hey, mbona umechelewa kujibu? Hapo amesema umechelewa ni dakika 5. Yaani wewe unapiga simu unapata hela, unanunua nani muda, unapata hela zote zinaisha kwenye muda. Yaani kuna watu mitandao imetajirika kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ishi maisha matakatifu. Amen. Na ninajua vijana wa kiume na wa kike, dhambi zenu sio nyingi, ni moja. Ni moja mnayopambana nayo. Hizo zingine za ulevi, wengine hata hamna interest na ulevi. Sijui ubakaji, sijui kupora mali za watu, huna mawazo hayo. Sijui vitu gani. Dhambi nyingine zote mmeshinda. Mimi nagonga na muhuri nga washindi. Dhambi yenu ni hiyo. Hapo. Hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie mtihani wako uko hapo. Hapo. Usionyeshe kidole, lakini tu umesema tu hapo, kwa sababu na yeye anapajua. Hiyo ndio dhambi inayowasumbua vijana na wasichana hapo. Ndio maana ukisema mtu ni mtakatifu kwa kizazi cha sasa, utakatifu unapimwa hapo. Ukisikia watu wanasema kijana ametulia, sio sehemu nyingine, ametulia hapo. Ukisikia wanasema kaka binti kana mpenda Yesu, kana msimamo, hakuna misimamo mingine hapo. Ukisikia huyu anasema huyu ametunza ushuhuda, yani ushuhuda wake ameutunza ushuhuda huyu binti, ushuhuda ni hapo. Muulize jirani yako, umetunza hapo au mlango ulishapotea wanaingia na kutoka? Na wengine hivi naongea jana tu, na wengine hivi naongea wana mipango jioni, na waliona mipango jioni wanajulikana. Hivi naongea wanatamani kuondoka humu ndani, macho yao yana wasiwasi. Hebu mwangalie jirani yako, ukiona macho kama amekula nini sijui, ujue ana mipango jioni. Mwambie ahirisha haya mambo, yatakuua.